Crazy Rocket now available on PMBet.
Karibuni sana kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari ambapo tumelazimika kuwaita mchana huu kuja kuwaeleza mawili matatu kuhusiana na Simba Sports Club, na tumelazimika kuwaita kutokana na uhitaji mkubwa wa waandishi wa habari kutaka kupata maelezo na ufafanuzi na msimamo wa Simba Sports Club kutokana na adhabu ambayo tumeipokea jana kutoka Shirikisho la Soka Barani Afrika la kufungiwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu wa tarehe 19 dhidi ya Constantine. Lakini kabla ya kufika na kueleza kuhusiana na kile ambacho tumekusudia kueleza kwenye sakata hilo, kwanza tuanze kwa kutoa taarifa fupi kuhusiana na maendeleo ya kikosi chetu kuelekea katika mchezo wetu wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kikosi kimerejea jana kutoka Angola. Jana vijana wakapumzika, na leo hii Jumatano vijana wameingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi, na wameingia kambini pamoja na wameingia mazoezini pamoja na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo. Sisi Simba Sports Club tunautazama mchezo huu dhidi ya Constantine kama moja kati ya michezo muhimu sana ambayo tunapaswa kufanya maandalizi makubwa ili tukapate matokeo makubwa. Ziko sababu kadhaa ambazo zinatufanya tuingie kwa nguvu katika mchezo huu. Sababu ya kwanza ni kutokana na ukweli ya kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa ukilinganisha na timu zote ambazo tumecheza nazo hatua ya makundi kwenye kundi letu, kundi A. Wakati draw ya makundi inapangwa, Simba ndo tulikuwa timu kubwa kwa maana ya favorites kuliko timu zote tatu ambazo tumepangwa nazo. Kwa hiyo unapokwenda mwishoni mwa hatua ya makundi, lazima uoneshe huo ukubwa wako kwa kuongoza hilo kundi. Kwa hiyo tunahitaji kuongoza kundi A ili kuthibitisha kwa vitendo ya kwamba sisi ni wakubwa katika wapinzani wote watatu ambao tulikuwa tumepangwa nao. Lakini sababu nyingine ya msingi zaidi ambayo inatufanya tuutolee macho mchezo huu, licha ya kwamba tumeshafuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini tunataka kutengeneza mazingira mazuri katika mchezo wetu wa robo finali. Nyote mnafahamu ya kwamba ukiwa wa kwanza kwenye kundi lako, kwanza kuna raha ukimaliza wa kwanza kwenye kundi, yaani wewe ndo mwenye akili kwenye hilo kundi kuliko wengine wote. Kwa hiyo inakuwaga na raha yake fulani hivi kumaliza wa kwanza. Ndio kitu ambacho tunakitafuta sisi Simba Sports Club, kumaliza wa kwanza. Lakini tunafahamu ukimaliza wa kwanza kwenye kundi lako kwenye mechi ya hatua ya robo finali, kwa kuwa wewe ni kontawa umemaliza wa kwanza, basi mechi ya robo finali, mechi ya kwanza unaanzia ugenini, mechi ya marudiano unakuja kumalizia nyumbani. Hiyo ni faida kubwa mno, kwa sababu mechi ya kwanza utajua unafanyaje ugenini, alafu mechi ya pili unakuja kumwangamiza mtu, unakwenda hatua ya nusu finali. Hii nafasi ya kuanzia ugenini tuweke wazi ya kwamba tunaitaka sana wana Simba. Tunataka robo finali twende tukaanzia ugenini, nusu mechi ya marudiano tuje Benjamin Mkapa, tunamwangamiza mtu mnyama na kwenda nusu finali. Kwa mahesabu yetu ambayo tumeyapiga, tuna imani kubwa kabisa tukianzia ugenini kwenye robo finali, mechi ya marudiano Benjamin Mkapa, mpinzani wetu hata afanyaje anaacha alama tatu, mnyama na kwenda nusu finali. Kila tukiitazama nusu finali safari hii tunaiona bila hata darubini endapo tukiongoza kundi letu. Ndio maana tumewekeza nguvu kubwa sana katika mchezo wa Jumapili ili tuweze kufanya vizuri. Lakini sababu nyingine ya tatu ni kwamba ukitazama katika timu zote tatu za kundi letu, wote tumewafunga kasoro mpinzani mmoja tu wa huyu Jumapili, kwa maana ya Constantine. Sfaxien tumemfunga kwao na kwetu. Bravos tumemfunga kwetu, kwao tumepata sare.
Constantine mechi yake ya kwanza ametufunga nyumbani kwao. Sasa hatuko tayari kuona katika lile kundi kuna mtu anamaliza bila kupitia maumivu ya kufungwa na Simba Sports Club. Tunataka na siku ya Jumapili na yeye akaonje pumzi ya moto na ubaya ubwela ambayo wenzake wawili tayari wameshavuta pumzi hiyo. Kwa hiyo ni muhimu mno sisi kwetu kama wanasimba kupata ushindi katika mchezo huo, na ndio maana maandalizi yake yameanza mapema. Mwalimu Fadlu yuko kambini hivi sasa Mbweni, wakifanya mazoezi makubwa, wakifanya mazoezi kabambe kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu siku ya Jumapili na tunaongoza kundi A, tunakuwa tumejisafishia njia ya kwenda robo finali na hatimaye nusu finali. Kuelekea katika mchezo huo, wenyeji wageni wetu kwa maana ya Constantine, muda huu nazungumza nanyi, wako njiani na muda wowote watawasili hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo wetu na wao. Tayari wameshaanza safari tangu siku ya jana, na muda huu tayari maafisa wa Simba Sports Club wako uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, wamekwenda kuwapokea tayari kwa ajili ya kuanza na wao maandalizi kuelekea mchezo huo, na mipango mingine yote imeshakamilika ikiwemo wapi watafanya mazoezi, watafikia wapi. Ziko taratibu ambazo wamezifanya wao wenyewe na ziko taratibu ambazo sisi Simba Sports Club tumewafanyia kulingana na makubaliano yetu sisi na wao, lakini kulingana vile vile na matakwa na kanuni za CAF, nini unapaswa kumfanyia mgeni wako. Kuelekea katika mchezo huu wa tarehe 19 siku ya Jumapili, sisi Simba Sports Club tumepata pigo kubwa, na pigo lenyewe ni kuzuiliwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu. Tunasema pigo kutokana na ukweli ya kwamba tunafahamu nguvu kubwa ambayo Simba Sports Club tuko nayo inapokuja kwenye swala la mashabiki. Tunafahamu umuhimu mkubwa wa mashabiki katika mechi zetu. Mafanikio yote ambayo Simba tunayo kufikia hapa kuwa timu ya sita kwa ubora Afrika imechagizwa na kutokana na uwepo wa mashabiki wetu. Tuzo ambayo tunaishikilia mpaka sasa ya mashabiki bora imetokana na uwepo wa mashabiki hao. Sasa hao mashabiki bora ambao tunajinasibu nao hawatakuwepo siku ya mchezo wetu tarehe 19. Unaweza ukaona inauma kiasi gani? Yaani wale watu bora ambao nyinyi mnajivunia nao wamezuiliwa wasiingie uwanjani siku ya mchezo. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea katika mchezo wetu na Sfaxien siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Hakuna muda wa kudadavua kiundani nani alifanya kitu gani, nani alisema kitu gani. Ili mradi tayari hukumu imeshatoka kutoka kwenye mamlaka husika za kimpira ambao ndio wasimamizi wakuu wa mpira. Maana yake hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kuitumikia adhabu hiyo, na tayari tumeshaanza kuitumikia adhabu hiyo tangu jana, ambapo na Watanzania ya kwamba adhabu imekuja jana mchana majira ya saa 9 na majira ya saa 11 tukatoa taarifa ya kusitisha zoezi la uuzaji wa tiketi. Hii maana yake ni kwamba juzi Jumatatu ambapo tulianza rasmi mchakato wa kuuza tiketi hatukuwa tumepokea hukumu hii. Jana Jumanne kuanzia majira ya asubuhi mpaka saa 8 mchana hatukuwa tumepokea hukumu yoyote. Kwa mantiki hiyo sisi tukawa tayari tumeshaingia kwenye maandalizi ya mchezo na tayari tukawa tumeshaanza kuuza tiketi kuelekea katika mchezo huo. Kufika majira mchana tukapokea taarifa kutoka CAF ikitueleza kwamba tumehukumiwa. Diki anauliza tiketi zilizouzwa. Statement ambayo tulitoa jana ni kwamba wale wote ambao wamenunua tiketi zao tiketi hizo tunazisogezea mbele matumizi, kwa maana ya kwamba watatumia tiketi zao hizo kuingilia mchezo wa robo finali. Ni ngumu kufanya marejesho ya fedha. Maana yake ni kwamba tiketi ile haijatumika.
Hivyo katika mchezo wa robo finali ataitumia tiketi yake hiyo hiyo kuingilia uwanjani. Lakini mtu anaweza akasema bana, 5,000 kitu gani mbele ya Simba Sports? 10,000, 20,000 ama 150,000 ni kitu gani mbele ya Simba Sports Club? Akasema bana, mimi ile hela niliyoiweka kule wacha Simba waitumie, muda ukifika wa robo finali nitanunua tiketi nyingine. Kwa sisi ambacho tumekiweka, tiketi ambazo tuliuza mpaka sasa, Tanzanite zilikwisha, Platinum zilikuwa zimeuzwa kama 22, alafu zile za ujumla zilikuwa zimeuzwa 162. Maana yake tutakapoingia kwenye mchezo wa robo finali, hesabu yetu ya tiketi haitaanzia sifuri, itaanzia 162 kwenda mbele. Tanzanite tayari itakuwa sold out. Kama kuna mtu bana, mimi ile nilolipia ile nilitoa sadaka, nalipia nyingine tena hivi sasa inapokelewa. Hela haikataliwi baba. Na Platinum itaanzia 22 kwenda mbele. Kwa hiyo huo ndio utakuwa mtiririko kwa wale wote ambao tayari wameshanunua tiketi. Swali la pili anasema faini ni dola 40,000, kama milioni 100 fulani hivi. Ikatokea mzigo ukazidi, yani wanasimba wakawajibika pamoja, ikazidi hiyo milioni 100, mtasitisha? Zoezi letu tumeliset sio kwa kiwango, tumeliset kwa muda. Kwa hiyo kama itafika milioni 100 na muda bado wa kufunga zoezi, tutawaachia. Hela tunaitaka. Hela tunaitaka. Na matumizi ni mengi. Matumizi ni mengi. Yes. Matumizi ni mengi. Lakini jambo moja ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba wanasimba wanapaswa kuonesha nguvu yao, wanapaswa kuonesha wajibu wao, wanapaswa kusimama na klabu yao. Waandishi wa habari, habari za wakati huu ndugu wa Tanzania. Karibuni sana kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari ambapo tumelazimika kuwaita mchana huu kuja kuwaeleza mawili matatu kuhusiana na Simba Sports Club, na tumelazimika kuwaita kutokana na uhitaji mkubwa wa waandishi wa habari kutaka kupata maelezo na ufafanuzi na msimamo wa Simba Sports Club kutokana na adhabu ambayo tumeipokea jana kutoka Shirikisho la Soka Barani Afrika la kufungiwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu wa tarehe 19 dhidi ya Constantine. Lakini kabla ya kufika na kueleza kuhusiana na kile ambacho tumekusudia kueleza kwenye sakata hilo, kwanza tuanze kwa kutoa taarifa fupi kuhusiana na maendeleo ya kikosi chetu kuelekea katika mchezo wetu wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kikosi kimerejea jana kutoka Angola. Jana vijana wakapumzika, na leo hii Jumatano vijana wameingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi, na wameingia kambini pamoja na wameingia mazoezini pamoja na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo. Sisi Simba Sports Club tunautazama mchezo huu dhidi ya Constantine kama moja kati ya michezo muhimu sana ambayo tunapaswa kufanya maandalizi makubwa ili tukapate matokeo makubwa. Ziko sababu kadhaa ambazo zinatufanya tuingie kwa nguvu katika mchezo huu. Sababu ya kwanza ni kutokana na ukweli ya kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa ukilinganisha na timu zote ambazo tumecheza nazo hatua ya makundi kwenye kundi letu, kundi A. Wakati draw ya makundi inapangwa, Simba ndo tulikuwa timu kubwa kwa maana ya favorites kuliko timu zote tatu ambazo tumepangwa nazo. Kwa hiyo unapokwenda mwishoni mwa hatua ya makundi, lazima uoneshe huo ukubwa wako kwa kuongoza hilo kundi. Kwa hiyo tunahitaji kuongoza kundi A ili kuthibitisha kwa vitendo ya kwamba sisi ni wakubwa katika wapinzani wote watatu ambao tulikuwa tumepangwa nao. Lakini sababu nyingine ya msingi zaidi ambayo inatufanya tuutolee macho mchezo huu licha ya kwamba tumeshafuzu kwenda hatua ya robo finali, Lakini tunataka kutengeneza mazingira mazuri katika mchezo wetu wa robo finali. Nyote mnafahamu ya kwamba ukiwa wa kwanza kwenye kundi lako, kwanza kuna raha ukimaliza wa kwanza kwenye kundi, yaani wewe ndo mwenye akili kwenye hilo kundi kuliko wengine wote. Kwa hiyo inakuwaga na raha yake fulani hivi kumaliza wa kwanza. Ndio kitu ambacho tunakitafuta sisi Simba Sports Club, kumaliza wa kwanza. Lakini tunafahamu ukimaliza wa kwanza kwenye kundi lako kwenye mechi ya hatua ya robo finali, kwa kuwa wewe ni kontawa umemaliza wa kwanza, basi mechi ya robo finali, mechi ya kwanza unaanzia ugenini, mechi ya marudiano unakuja kumalizia nyumbani. Hiyo ni faida kubwa mno, kwa sababu mechi ya kwanza utajua unafanyaje ugenini, alafu mechi ya pili unakuja kumwangamiza mtu, unakwenda hatua ya nusu finali. Hii nafasi ya kuanzia ugenini tuweke wazi ya kwamba tunaitaka sana wanasimba. Tunataka robo finali twende tukaanzia ugenini, nusu mechi ya marudiano tuje Benjamin Mkapa, tunamwangamiza mtu mnyama na kwenda nusu finali. Kwa mahesabu yetu ambayo tumeyapiga, tuna imani kubwa kabisa tukianzia ugenini kwenye robo finali, mechi ya marudiano Benjamin Mkapa, mpinzani wetu hata afanyaje anaacha alama tatu, mnyama na kwenda nusu finali. Kila tukiitazama nusu finali safari hii tunaiona bila hata darubini endapo tukiongoza kundi letu. Ndio maana tumewekeza nguvu kubwa sana katika mchezo wa Jumapili ili tuweze kufanya vizuri. Lakini sababu nyingine ya tatu ni kwamba ukitazama katika timu zote tatu za kundi letu, wote tumewafunga kasoro mpinzani mmoja tu wa huyu Jumapili, kwa maana ya Constantine. Sfaxien tumemfunga kwao na kwetu. Bravos tumemfunga kwetu, kwao tumepata sare. Constantine mechi yake ya kwanza ametufunga nyumbani kwao. Sasa hatuko tayari kuona katika lile kundi kuna mtu anamaliza bila kupitia maumivu ya kufungwa na Simba Sports Club. Tunataka na siku ya Jumapili na yeye akaonje pumzi ya moto na ubaya ubwela ambayo wenzake wawili tayari wameshavuta pumzi hiyo. Kwa hiyo ni muhimu mno sisi kwetu kama wanasimba kupata ushindi katika mchezo huo, na ndio maana maandalizi yake yameanza mapema. Mwalimu Fadlu yuko kambini hivi sasa Mbweni, wakifanya mazoezi makubwa, wakifanya mazoezi kabambe kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu siku ya Jumapili na tunaongoza kundi A, tunakuwa tumejisafishia njia ya kwenda robo finali na hatimaye nusu finali. Kuelekea katika mchezo huo, wenyeji wageni wetu kwa maana ya Constantine, muda huu nazungumza nanyi wako njiani na muda wowote watawasili hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo wetu na wao. Tayari wameshaanza safari tangu siku ya jana, na muda huu tayari maafisa wa Simba Sports Club wako uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, wamekwenda kuwapokea tayari kwa ajili ya kuanza na wao maandalizi kuelekea mchezo huo, na mipango mingine yote imeshakamilika ikiwemo wapi watafanya mazoezi, watafikia wapi. Ziko taratibu ambazo wamezifanya wao wenyewe na ziko taratibu ambazo sisi Simba Sports Club tumewafanyia kulingana na makubaliano yetu sisi na wao, lakini kulingana vile vile na matakwa na kanuni za CAF, nini unapaswa kumfanyia mgeni wako. Kuelekea katika mchezo huu wa tarehe 19 siku ya Jumapili, sisi Simba Sports Club tumepata pigo kubwa, na pigo lenyewe ni kuzuiliwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu. Tunasema pigo kutokana na ukweli ya kwamba tunafahamu nguvu kubwa ambayo Simba Sports Club tuko nayo inapokuja kwenye swala la mashabiki. Tunafahamu umuhimu mkubwa wa mashabiki katika mechi zetu. Mafanikio yote ambayo Simba tunayo kufikia hapa kuwa timu ya sita kwa ubora Afrika imechagizwa na kutokana na uwepo wa mashabiki wetu. Tuzo ambayo tunaishikilia mpaka sasa ya mashabiki bora imetokana na uwepo wa mashabiki hao. Sasa hao mashabiki bora ambao tunajinasibu nao hawatakuwepo siku ya mchezo wetu Tarehe 19. Unaweza ukaona inauma kiasi gani, yaani wale watu bora ambao nyinyi mnajivunia nao wamezuiliwa wasiingie uwanjani siku ya mchezo. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea katika mchezo wetu na Sfaxien siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Hakuna muda wa kudadavua kiundani nani alifanya kitu gani, nani alisema kitu gani, ili mradi tayari hukumu imeshatoka kutoka kwenye mamlaka husika za kimpira ambao ndio wasimamizi wakuu wa mpira. Maana yake hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kuitumikia adhabu hiyo, na tayari tumeshaanza kuitumikia adhabu hiyo tangu jana ambapo